Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sisi wana Morogoro Kusini Mashariki tumepata vitu vingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu. Nianze kufanya summary ya vitu vilivyoletwa kwenye kata. Nianze na kata ya Mkulazi, maana Mkulazi ndiyo mbali. Sisi wakazi wa Mkulazi, wakati tunaichukua ili jimbo 2020, wakazi wa Mkulazi walikuwa hawawezi kwenda, mvua ikinyesha wang'ambo wang'ambo, kama ikitokea maiti itazikwa mjini. Lakini leo hii Mkulazi mnafika mfiki? Si mimi, ni Mama Samia, chawa wake namba 1, niko hapa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tulipoichukua Mkulazi ilikuwa haina kituo cha afya. Niseme kidogo historia fupi ya Mama Samia na kata ya Mkulazi, afu itaungana na kata ya Matuli. Mama Samia alipoingia madarakani akanipiga usoni na milioni 500, nikaipeleka kata ya Mkulazi kuchonga barabara. Sikukaa vizuri, akanipiga na bilioni 1, nikaipeleka kata ya Mkulazi. Kwa hiyo ninapozungumza, kata ya Mkulazi imechongwa barabara vizuri, yote ni kwa sababu ya mapenzi yake Mama Samia. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tulipotoka Mkulazi tukaletewa kituo cha afya. Ni kwa mara ya kwanza kata ya Mkulazi. Ni kutoka hapa na Mkulazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kilomita 70.4. Polini hakuna njia. Watu yaani ikifika saa 6 kipindi hiko na kwenda kufanya kampeni, wananchi wote wa Mkulazi wamelewa kwa sababu hawana pa kwenda, wapo kama shimoni. Lakini leo hii ukitaka kwenda Mkulazi unakwenda dakika 30 mpaka 40. Zamani ukitaka kwenda Mkulazi unakwenda masaa 4 mpaka 5. Uongo? Sio mimi, ni Mama Samia. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tuliporudi kata ya Matuli, tumefika njiani tumekuta watu wananing'inia juu kuongea na simu kwa sababu mawasiliano hakuna. Nadanganya jamani? Mama Samia akasema tunataka kila mtu aone kile anachokifanya. Nikaenda pale, wana mti wao walikuwa wanauita mti wa maajabu, tukaukata ule mti, nikapiga mawasiliano pale. Sasa hivi Matuli wanaongea na simu. Ukiacha simu, vijiji vyote vya Mkulazi, Olugulu, Olonga, Yangadu. Yani kweupe. Kata yote ya Matuli, vijiji vyote Yangadu. Tunakwenda kumaliza kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais amesema mpaka itakapofika mwezi wa 10 mwaka huu, kusini mashariki yote Yangadu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Yangadu manake nyeupe, sio ile Yanga ya jana. Naongopa jamani, sio Yanga, ni nyeupe. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tukaingia kwenye kata yetu mama, kata ya Ngerengere. Kata ya Ngerengere tumekuta ina changamoto pia, lakini leo hii tumeweza kumaliza sekondari yetu na mabweni yako tayari na wanafunzi pia wameweza kuingia. Tumeweza kuleta maji kwenye baadhi ya vijiji vya kisima. Nimesema nifanye summary ili baadaye nitaanza kusoma, maana nikisoma nitakuwa kama niko darasani na wafundisha wanafunzi wenzangu wa Morogoro Kusini Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kata ambayo watu wote tunafahamu ilitupwa kama kata ya Kidugalo. Kidugalo ye! Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii Kidugalo barabara zinapitika. Leo hii Kidugalo tumepata shule ya sekondari juzi mpya. Nilisimama hapa nikasema mkinichagua nitaleta shule. Nimeleta shule kwenye kata zote za sekondari. Lakini vile vile nitawaambieni tu, Mama Samia sio mchoyo. Wana Morogoro Kusini Mashariki, nimeleta shule ya sekondari na ufundi.
Mwache mtu anayeweza akasema yule mbunge hajasoma, lakini basi nyie watoto zetu wasome. Kata yetu ya Kiloka, kama nilipokuambia jana, kama unatoka Morogoro mjini ndio inayolindwa na barabara ya Bigwa Kisaki, ndo mlango wa kuingia kwenye jimbo upande wa Morogoro Kusini Mashariki, kama tunaenda kuona kwa kaka yangu Innocent Kalogelesi. Kata ya Kiloka, wakati tunaingia pale, mimi nimesoma shule ya msingi Kiloka. Yale madarasa yamejengwa na mzee Nyerere. Mimi nikafika pale nikapiga madarasa mawili. Watu wa CRDB wamesema bana Tale. Nakumbuka tulikuwepo wote ile siku kwenye ndege. Jamani, nilipata bahati. Ili ombi la leo baba, acha niwaambie, nilikutana na mzee kwenye ndege kwenye Emirates. Tulikuwa tunakuwa yeye ana safari zake na mimi na safari zangu kwa ajili yenu. Nikamuomba baba, naomba uje Kusini Mashariki, akanambia limepita. Pale niliwafuata watu wa CRDB, nikamwambia naomba mje mnijengee madarasa. Ndio shule ya msingi Kiloka tumepeleka madarasa mawili ya kisasa, lakini wana Kiloka wanafahamu. Baada ya wiki mbili nawapelekea sekondari mpya. Sisi Chama cha Mapinduzi hatufanyi fanyi, tunafanya kazi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Kiloka ilikuwa tuna njia nyingine ya kuchapuka, wanasema Kiloka Mfumbwe kupitia Kinole. Hiyo njia haikuwepo. Mama Samia aliongeza pesa kwenye wizara ya TAMISEMI. Leo hii Kiloka Mfumbwe imefunguka. Nadanganya? Tuna changamoto za mvua kidogo, madaraja yamevunjika. Uzuri mimi sikuwa mjinga kumleta Londo hapa. Londo ni mwenyekiti wa TAMISEMI, atakwenda kumbana Mchengerwa. Hawa watu wanataka madaraja yao yafunguke, na wewe ndio mwenyekiti wa TAMISEMI. Hawa watu wanataka madaraja yote yafunguke. Kama kuna alama ambayo ameamua kuiacha kwa wakulima wote, ameamua kuiacha alama Morogoro Kusini Mashariki na Morogoro Kusini kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, baada ya miaka 10 sisi tunakwenda kuwa wakulima wa kwanza wa karafuu kuliko wale Zanzibari. Sio sisi. Mheshimiwa Rais amemleta Malima anayejua. Malima ametoka, ameichukua halmashauri akaipeleka Zanzibar kujifunza. Leo hii tuna miche zaidi ya 447,000 ya